Hey, how you doing everybody? Welcome to my channel. In this video tunakwenda kuangalia namna gani unavyoweza ukaweka table katika website kwa kutumia HTML. Kwanza kabisa tupate idea ya table. Table inahusisha row na column. Kwa hii table yetu hapo ukiangalia ina row ya kwanza, ya pili, ya tatu, ina column ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na ya saba. Ila ina row ya kwanza na row ya pili. Na hapo ukiangalia juu hapa, hizi ni kama title, yani heading za table zikionyesha siku. Na hizi hapa za ndani ni kama data ambazo ndo zimeziwekea katika hiyo siku husika. Kwa tukisema row nadhani tutakuwa tunapata idea, na tukisema hizi column na tukisema heading na tukisema data utakuwa na idea nao. Kwa hiyo nikipunguza hapa, nikirudi kwenye text editor ambayo nimeshatengeneza faili yangu ya table.html na nimeipa title ya table. Kwa hiyo nitaondoa kwanza hiki. Okay. Kwa nitakuja hapa na tutaanza kutengeneza table katika HTML. Kutengeneza table katika HTML utatumia element inayoitwa table. Table ni container tag ambayo inahitaji tagi mbili, itakuwa ina tag ya kufungua mwanzoni na ina tag ya kufunga mwishoni. Kwa hiyo hii ya mwanzo inaonyesha mwanzo wa table na hii inaonyesha mwisho wa table. Kwa hiyo nikishuka kwa chini, hii hapa ya juu hapa inaonyesha mwanzo wa table na hii ni mwisho wa table. Kwa juu hapa nitasema niipe hii table yangu heading, yani title, ile heading, kichwa cha habari. Niseme labda nitumie H3 kama hivyo. Kisha nikaipa labda nikasema muda wa kazi. Muda wa kazi kama hivyo. Kwa hiyo nikisave sasa hivi hapa nikisema ni refresh, utaona muda wa kazi hapo. So kwenye table sasa, baada ya kuwa nimeanzisha table hii inaonyesha kwamba nimeanza na kumaliza table. Na kuja sasa kwa ndani ya table na anza kuweka sasa vitu vyangu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kwenye table natakiwa nionyeshe row. Hii ni row ya ngapi? Yaani ile mistari iliyolala. Kwa hiyo nitaanza na row ya kwanza. Row ya kwanza. Row ni container tag, itahitaji tag ya kufungua na kufunga, kwa hiyo ziko katika pair. Kwa hiyo hapa hii ya kwanza tag ya kufungua inaonyesha mwanzo wa hiyo row na hii hapa inaonyesha mwisho wa hiyo row. Kwa hiyo ndani ya row nitaweka heading zangu, yani table heading TH. Table heading zinasimama kwa ajili ya kuweka heading za table. Kwa mfano hapa nikasema table heading yangu nimeweka kama hivyo. Kisha nikasema hii heading ya kwanza hapa itachukua siku ambayo inasema hapa ni Jumapili kuanzia Jumapili. Kwa katika hii row ya kwanza tayari ina column moja ambayo inaitwa nini? Jumapili, ambayo ni heading ya kwanza. Kwa hiyo tunaweza kuongeza head ya pili TH hivyo hivyo, ambayo yenyewe itakuwa tag ya sehemu ya kuonesha heading na kuanzia na inapoishia. Kwa hiyo tutaweka na yenyewe itakuwa ni Jumatatu, Jumatatu. Kwa ni hivyo hivyo, kwa hiyo nitacopy tu na kupaste hapa, nitafanya control C, control V, control V, control V. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Kwa hapa nitaweka Jumanne, nne kama hivyo. Hapa nitaweka Jumatano, hapa nitaweka Alhamisi, hapa nitaweka Ijumaa, na hapa mwisho kabisa nitaweka labda Jumamosi kama hivyo. Jumamosi. Nikisave, nikisema ni refresh, utaona ile row nzima, row nzima kuanzia Jumatatu, kuanzia Jumapili mpaka Jumamosi zote ziko hapo. Kwa row zote zimeonekana hapo. Kwa hii ni row ya kwanza. Kwa hiyo nataka row ya pili ambayo itakuwa ina muda sasa ule wa kazi, ambayo hii itachukua data sasa kwa ajili ya hiyo siku. Kwa hiyo nikija hapa mwisho row ya kwanza inapoishia, na kuja kwa chini yake hapa naanzisha row ya pili ambayo itakuwa na yenyewe TR kama hivyo. TR katikati yake nitaweka sasa TD ambacho ni kifupi cha table data, ambayo ndio taarifa za siku hiyo husika. Kwa hiyo nitafanya hivi. Umeona? Kwa hiyo hii ndio table data inatumika kuweka data ambazo zinakuwa hizo data chini ya, kwa mfano hii data ya kwanza hapa itakuwa chini ya hii head ya kwanza. Kwa hiyo hapa nitaweka data, kwa mfano hapa labda niseme tumefunga. Tumefunga, yani siku hiyo sio siku ya kazi Jumapili, kwa hiyo nitasema tumefunga. Kwa ukiangalia hapa nikirefresh page yangu kwenye siku ya Jumapili hapa text zitazokuwepo hapa ni tumefunga. Kwa hiyo siku hiyo hatutakuwa wazi. Kwa hiyo tutaendelea na siku inayofuata na tutaweka TD ambayo ni Jumatatu. Sasa niseme Jumatatu Tutasema labda ni muda wa kazi na tutafungua labda kuanzia saa 2 mpaka saa 8, maybe saa 2 mpaka saa 8. Kwa kama hivyo nikirefresh utaona ule muda tayari upo hapa kwenye siku ya Jumatatu. Kwa hiyo nita copy na kupaste kwa sababu siku zitafanana, Jumatatu mpaka Ijumaa tutafanya muda mmoja. Kwa Control C Control V, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Then kuna Jumamosi ambayo Jumamosi pia tutasema tumefunga. Tumefunga. Pia labda Ijumaa nikasema labda tutaishia saa 6. Hatutafika saa 8. Kwa kama hivyo ni refresh page langu na utaona saa table Jumatatu tumefunga, Jumapili tumefunga, Jumatatu saa 2 mpaka saa 8, Jumanne saa 2 mpaka saa 8, saa 2 mpaka saa 8, Ijumaa mpaka Jumamosi tayari siku zote na data zote ziko kwenye siku husika. Kwa hii row ya kwanza na row ya pili zinafanya kazi pamoja, yani row hazipishani na column zake. Yani column hapa ziko 7 na hizi column za huku ziko 7. Kwa column, kila column inawakilisha, inasimama kwa ajili ya data yake na heading yake. Kwa kama hapa tunavyoona kila column iko na data yake. Kwa hiyo unaweza kuongeza row nyingine kwa chini hapa kama ukihitaji, ila mimi naishia row ngapi? Row hizi mbili. Sasa tuangalie namna gani unavyoweka border sasa, yani mistari ya kutenganisha kati ya hizi siku, kwa sababu hapa zilipokaa hazieleweki. Kwa hiyo utakuja kwenye tag ya table inapoanzia mwanzoni hapa, utaacha nafasi kidogo, kisha utaandika attribute inaitwa border. Border. Alafu utaweka alama sawa sawa, utaweka fungua na funga semi, kisha utaweka border kuanzia namba 1 na kuendelea. Unaweza kuweka namba unayotaka wewe uweke. Kwa inategemea na upana wa border unaotaka. Kwa mfano nikisema namba 1 hapo, nikija nikirefresh, utaona border zangu zimetokea na zimetenganisha data kati ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano na kuendelea. Zimetenganisha. Kwa hiyo nikisema niongeze border hapa nikasema iwe 10, border yangu itakuwa pana zaidi. Kwa hiyo ukiangalia border sasa hivi imekuwa mistari imekuwa mpana zaidi. Kwa hiyo inategemea na uhitaji wako. Kwa mimi nitaenda na moja tu hapa hivi kama hivyo. Kwa hivyo ndo namna ya kuweka border. Ila pia unaweza ukahitaji labda hizi data zangu mimi hapa sitaki zikae kwa mwanzoni huku, nataka zikae katikati mwa kila column. Kwa hiyo unakuja tu kwenye row TR, kwa mfano hii hapa labda kwenye data, nataka kwenye data huku nikasema T kwenye TR ya kufungua, yani tag ya kuanza hiyo row husika. Row husika inapoanzia, kwa hiyo nikiacha nafasi kuna attribute inaitwa align. Align utaweka alama sawa sawa, utaweka funga na fungua semi, kisha utaandika sasa kama unataka iwe center utaandika center. Ukisave, ukija ukirefresh page yako, utaona hizi data zote zimekaa wapi? Katikati, ziko katikati. Ukitaka ziende labda ziwe right, utabonyeza hivi, utaandika right hapo. Oh. Right, utaandika right kama hivyo, kisha uta refresh. Ukiangalia sasa hivi data zangu zote zimesogea upande wa kulia wa table. Kwa ukitaka left, left ni default, yani kabla hujachagua yenyewe inakuwa imeshajichagua. Kwa hiyo unaweza kuweka center au ukaweka nini? Ukaweka right kama hivyo. Kwa hiyo unatumia attribute inaitwa align, na hiyo attribute lazima ingie kwenye hii tag ya row yetu. Kwa hey everybody, hivyo ndio namna ya kuweka table katika HTML kwa kutumia HTML kuweka table katika website yako. Kwa mpaka kufikia hapo sina la ziada. Kama unaona video hii imekusaidia, tafadhali like video hii, pia weka comment, subscribe kwenye channel hii na usisahau kushare kwa wengine. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Bye bye for now.